Zai nimesema nataka kuolewa mdogo wangu.
Mwenzangu we.
Umepata mchumba?
Kweli riziki kama sio riziki ya kiliki.
Kwa nini?
Mtu unakutana na kweli mchumba nimempata. Na la mchumba mpelelezane maswali.
Yaani akuulize.
Mwenzangu na mwenzangu kabila gani? Mwenzangu unaishije? Hivyo kuna mtu akataka mchumba akauliza maswali kwamba wewe chizi, akasema chizi na galagala na kutukana mitusi. Siye kuona dunia hii. Sasa mwenzangu, yani unajua unapokutana mchumba gea, lazima muulizane la heri, la shari, mimi nataka tukapime, maana hapo ndo kimbilio letu la kudanganyana hilo.
Yaani ukiulizwa wewe ndio ujibu hivyo, sijaelewa.
Mimi kwa tukapime tujue nafsi zetu, lakini ndani ya nafsi kila mtu anaogopa mwenzake. Sasa mchumba pale anapofikia hatua sasa ya kupelelezana, kujua na undani, ndio tunapo ehe, kwa sababu yeye kama anataka mchumba masharti mengine ya kumjua nyumbani kwake, anakulaje, anafanyaje, hapo kuone ndoa kutakuwa ngumu.
Mchumba anakupeleleza.
Unaelewa eh?
Huyo mchumba naye sio muoaji, si
Kwa sababu hakuna mtu anayesema mimi nataka kuolewa leo akaja na vanga na garagara aka. Unakuja hivi mpole, mimi napenda stara. Lakini umeona kwa sababu baba huyu angejua mimi kwa kucheza tarumbeta baba mimi huyu. Umeelewa? Hakika umempenda utambadilisha huko.
Ndio.
Lakini wachumba huko kijiwenongo mwenzangu akikupenda wewe, anaita kama anataka kujua. Kwenu hivi unaishi wapi? Sehemu fulani. Kumbe apeleleza siku usijua shoga yangu ndo nafanyaje?
Anakuja.
Anakuja. Sasa shoga yangu kama unavyojua kijiwenongo si kila siku shughuli. Mimi tena yule mchumba nilimwambia mimi mchumba nina swali. Mimi mwanzo sipendi mambo mengi. Mimi mwanamke mwanapenda mwanaume mwema.
Wewe ndio umemdanganya.
Mimi ndo nilimwambia hivyo. Sasa nimemdanganya. Kila mtu lazima aseme hivyo. Hivi duniani alotafuta mchumba akasema mimi chizi nani?
Sasa Zai wewe.
Lazima uwe mpole. Hata yule mwanaume mwenyewe na vituko vyake anajikaza gea.
Sasa Zai ndio mwambie sio unafanya ibada. Unaswali.
Ibada kwani sinaga Ijumaa msikitini. Ijumaa mwenyewe naendaga, ni soko la Mwenyezi Mungu. Ijumaa naendaga. Na yeye akasema mimi mwenzangu Zai, nampenda mwanamke. Sipendi mwenye mishughuli mingi. Nikasema hapo tena mtihani, shughuli nyingi. Lakini kana kwa sababu mume ananiwa atabadilika huko unapokwenda.
Angejua wewe ndo mama shughuli.
Sasa mimi tena natokea sina hilo alile mume tena sijui kama anapajua huku. Imekuja shughuli shoga yangu tarumbeta. Mimi ndo nipo katikati. Kichwa nimekifunika dela naonekana kiwiliwili.
Juzi
Juzi baba yule kakaa kumbe pembeni ananichungalia. Baba yule kanifaidi. Kanimaliza utu wangu wote.
wewe tena umeinama.
Yaani mama alipotoka pale bwana akasema pale tena ndoa hakuna kwa heri.
Wewe tena bizi umeinama.
Mimi tena gea dada yule bwana akipiga simu tena natoa sauti. Na ikapembeza. Asija kasikia mikelele tena ndoa ikafa. Shoga yangu shughuli imeisha asubuhi, simu kinaita yule bwana, ai vipi safi. Beta sauti kijua na baby. Nini naumwa? Unaumwa ni siku tatu sijatoka. Yule bwana anaambia na kweli una haki ya kutotoka. Shughuli ya mjukuu wako umegaragara kama vile meta. Anye kajaje?
Kumbe kaku.
Au kaona kwenye Insta. Baba yule simu kubwa, mimi nimekuja na pikipiki, nimepaki sehemu kama basi. Mimi mwenyewe nimenyosha mkono kama basi ndio tena hakuna.
Bala kwa miuno hiyo.
Mwenye jamani mimi sikutaki. Mimi sasa baba kama umeona yale. Na wewe katika masharti ya ndoa uliyakataa. Basi mimi tena basi nimeshindwa mie. Na huku ndo tunavoachwa we.
Mnacho kwa shughuli.
We, kuna mtu hapa alipata mwanamume Sinza. Anachotaka ushoge tu ngamba anachotaka mimi. Yule bwana akamwambia mimi mwenzako sipendi mambo uzaramo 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 mishuhuri mikerere sipendi.
Apende.
Na ushoga wangu kaenda shungi. Juzi kamkuta hapo tumekaa hapo kwenye gosari. Shoga kavaa kioni hichi kaka hivi. Yule bwana akaja kambana hivi. Yeye tena nani? Mimi yangu nani? Yule bwana katukia mbele. Akamwambia nakufananisha au awe basi mimi nimekubali mimi mwenyewe niache tu. Kwa mwenyewe nakubali watu bila kuachika. Kwa ndio hivyo jamani, mtu ukimpenda mchumba mpende alivyo. Haki mambo ya kuchunguza hata mpaka majumbani, ndugu zangu mnapitiliza.
Anakunyemelea manake.
Kwanza mambo ya kuuliza majirani, majirani wanafiki. Hakuna jirani akubali mwenzie aolewe. Unaona?
Anauliza jirani.
Kwa kwetu ukitaka mke usimuulize jirani umemkosa mkeo. Sisi tuna mapenzi ya dhati tumetulia, lakini nyinyi mnapokuja kuuliza majirani ti dukani, mara kuuza maduka ndio kiama kwa umbea. Eti muuza duka anambia fulani, mama. Yaani ukitokea kusikia unaambia hapa hajapata ndoa hakuna. Maana wanasema yule ana tabia hii, ana tabia hii. Unajua wanawake sisi tunaonewa sana. Sisi mbona sisi tukiwa na wanaume nyewe tuwachunguzeni.
Kwa kweli.
Kama ili bwana levi, bwana ili pigaji, bwana ili huni.
Huni
Sisi tunavumilia tunakwenda kwenye ndoa. Lakini nyie kuuliza majirani, yule sasa anaishi na ndugu zake. Ana matusi, sijui anatoka na watu. Mimi tuko watu chizi.
lapo sasa bila sababu.
Kwa staili hii wanaume mtakosa wachumba.
Hivyo hivyo.
Nasema tarumbeta sisi Wazalamu.
Tumeishi huku miaka mingi. Shoga yangu acheze tarumbeta niogope mimi kwa sababu ya ndoa. Mimi nikiolewa atacheza nani?
Hapo sasa.
Kwa hiyo ndio hili jamani, wanaume tu kama mimi nicheze nigalegale.
Wewe mwenyewe ukiolewa unataka watu wacheze tarumbeta kwenye harusi yako.
Sasa wewe leo kisa tu mna mtoto tarumbeta na unitaki. Wewe bwana ulikuwa unitaki siku nyingi sio kwenye tarumbeta. Kwa sababu neno limekuwa gumu sana. Nafikiri mimi mwenyewe nimefikiria mshenga wangu nimemtia upweke. Mara yule mshenga tena na mzani.
Mshenga anajua kautakiwa.
Sasa kumbe umecheza tarumbeta kama mshenga nicheze ngoma. Na mimi ninaamua shughuli. Umenizalilisha. Mtu wako mwenye busara Kijiwenongwa nimekutafutia.
Ukaambia niache.
Leo anakukuta umepanda juu ya mgongo wa mwenzio, yani ni kwa juu ya shingo ni kwa mtu. Kama nina neema tena nganga.
Akia Mungu.
Nganga nganga mwalemba hivi.
We.
Kumbe bwana sema mama we.
Wigi ukalitoa kidogo.
Alafu ananiambia hivi kitu ambacho nimeona kwamba wewe mwanamke akili unavyochukua wewe kwa sasa hivi.
We, ulivua wigi.
Pale ndio nimekutoa thamani kabisa. Bwana nikutana nacheza taratibu.
Bwana yeye sio muoaji.
Eti ataka nicheze kama mwanawali kwenye tabu. Tilili. Hivyo siwezi. Mimi nicheze mkidike kwenye midizi ngae kwenye vumbi. Sasa tabu mwanawali ndio hivi. Sasa huku si mambo hatuna. Sisi tucheze michezo tugaegae vumbi timke.